Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, unakuabudu. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi,
Ni kweli wa ajabu Jehova, hakuna wa ajabu kama wewe, mfalme wa ajabu.
Shangilia Yesu.
Asante Yesu, tunakutukuza Bwana.
Ni wewe wa ajabu, hakuna kama wewe, mfalme wa ajabu.
Asante Mungu wa ajabu kwenye maisha yetu.
Ni wewe wa ajabu, hakuna kama wewe.
Baba, pokea sifa, heshima, utukufu ni wako Yesu.
Ni wewe tu peke yako mfalme Tunakuona wa ajabu Bwana, ukasimame mfalme wa mbinguni wako Bwana.
Tunakuinua Baba kwa masaa haya Bwana, tumie mtumishi wako kama chombo chako Yesu. Asante Bwana Mwokozi.
Asante Bwana wa Bwana.
Amen. Chapia Bwana Yesu makofi.
Yesu asifiwe kanisa. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Ya ndoa, watoto na mengineyo. Amen. Kitu cha muhimu ni kuwa na imani, kujiconnect na madhabahu ya GCC. Amen. Mimi ni mwongeaji tu, lakini anayetenda ni Mungu. Amen. Ambaye anakulinda wewe, anakutetea, anakupigania wewe pamoja na mimi. Kwa hiyo mimi niko mahali hapa kufanya sehemu yangu, na wewe huko fanya sehemu yako. Amen.
Lakini wote lengo letu ni moja tu, kuangamiza ngome ya adui zetu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kuna watu ambao hawataki kusema amina, sijui wananinunia wakati mimi ni siku ya pili tu kusimama mahali hapa. Jamani, kuna watu ambao nimewauzi jana. Kuna watu ambao wamenikasirikia. Sasa naomba tuchangamke. Amen. Naomba tuchangamke. Maana mambo ya rohoni ni tofauti kidogo. Amen. Inawezekana umeomba kwa muda mrefu hukupata matokeo mazuri. Inawezekana umefunga sana hukupata matokeo mazuri. Lakini kupitia kigeregere chako, nderemo, vifijo, siku ya leo nataka nikuhakikishie tu kwamba Bwana aliye hai atafanya jambo. Haleluya.
Somo letu la jana lilikuwa nasema mtu mwenye utu.
Piga makofi mazuri. Hilo somo ndilo ambalo tutatembea nalo. Amen. Mtu mwenye utu. Mtu mwenye utu. Kuna watu ambao ni watu lakini hawana utu. Amen. Na hiyo ni tatizo kubwa sana, ni changamoto kubwa sana. Kama mtu hana utu hawezi akaishi vizuri na watu. Kwa hiyo nimeona vyema tuhabarishane kwa habari ya utu ili tujue ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaishi na ndugu zetu huko manyumbani kwetu, tunapoishi makazini, itakuwa jambo jema. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Waefeso 4:17 hadi 24.
Amen. Waefeso 4 na mstari wa 7 17.
17. Amen.
Biblia inasema, basi nasema neno hili tena nalishuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani.
Amen. Amen.
Bali ninyi msivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki ya utakatifu wa kweli.
Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Sasa
Yes.
tunaanza habari kamili. Amen.
Amen.
Nataka kuanza kwa hadithi. Ukisema hadithi hadithi, tunaitikia wote tunavyojua.
Amen.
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 Hadithi hadithi.
Hadisi njoo, uongo njoo, tamkolea.
Hapa hakuna uongo. Hadithi hadithi.
Tamkolea.
Safari wapi? Mbinguni. Amen.
Amen.
Sasa tunaanza kwa hadithi.
Sio unatikisa kichwa unasema ehe. Hadisi hadisi. Hapo mwanzo, hapo mwanzo. Hebu jishangilie kwa makofi mazuri. Napenda hivyo. Amen. Hapo mwanzo palikuwepo ambaye yuko anaitwa Niko ambaye niko. Na kulikuwepo na wengine ambaye ni ukiwa na utupu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo Jehova hakukufanyika chochote. Sasa kwa haraka haraka ukijiuliza, ukiwa na utupu walikuwa na kazi gani? Huwezi ukapata majibu. Maana mimi nimesoma vitabu, nimefanya utafiti, nimeingia kwenye internet kumtafuta ukiwa alikuwa anafanana na nini, sijapata jibu. Yesu asifiwe. Nikamtafuta utupu nijue hata watoto wake alizaa watoto wangapi, alifanya kazi gani, sijapata historia ya mtoto wake. Moja kwa moja nikaelewa ya kwamba ukiwa na utupu walikuwa hawafanyi kazi, walikuwa hawazaa, walikuwa hawana watoto, walikuwa hawana chochote cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Endelea na kujiuliza, ukiwa utupu hivi nani anaweza kuwa mwanaume hapa kama jina ya kike na ya kiume? Kafanya research. Mimi sitaki kusema, na wewe endelea kufanya ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilichokigundua ni kwamba ukiwa na utupu walikuwa hawafanyi kazi vizuri, walikuwa hawafanyi kazi kabisa. Alafu sasa Mungu mwenyewe akaona, kwa sababu yeye ni niko ambaye niko, ambaye neno lake ni lile lile jana, leo, hata milele. Alikuwa na sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sheria moja ambayo nafikiri ambayo Jehova aliutumia ni ile ambayo nasema mti usiozaa matunda lazima ukatwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mtundu mtundu sana wa kusoma soma hapa na pale, nikaangalia mbona hili andiko halipo kwenye Agano la Kale, lipo kwenye Agano Jipya. Sio kukopi na kupesti. Roho Mtakatifu akaja neno ni lile lile. Nikawa mpole. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Nikaja kugundua ya kwamba sheria ya Mungu alianza kutumia kabla ya yote kutokea. Yesu asifiwe. Sheria ya Mungu ni ile ile. Mungu akaangalia akasema, hapana, huyu ukiwa hawezi akanisaidia, huyu tupu hana chochote, ni bora nianze kutengeneza mambo yangu, mambo ambayo itakuwa kwa ajili yangu mimi, mambo ambayo itakuwa kwa faida yangu mimi. Yesu asifiwe. Siku ya kwanza kwa neno lake Jehova, niko ambaye niko, Yesu akamuita Adonai. Amen. Jehova Nisi, Jehova Jire, hivyo vyote hivyo ambavyo unamjua na uwezo ukamwita. Siku ya kwanza katamka neno, mambo yakaanza kutokea. Yalivyotokea, ukiwa na utupu ukakatwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakaanza kutokea, ukiwa na utupu wakapotea wenyewe. Mungu akaingia katika kazi sasa ya uumbaji, kaumba mambo yote ambayo tunayaona na mengine ambayo wewe kwenye macho yako hauyajui na kuyaona, hujawahi kuyaona, lakini ni Mungu ambaye aliumba. Maana yote yaliumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Hadithi hadithi. Nimesahau tayari. Hata imekatika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie kwanza Bwana Yesu. Baada ya Mungu kufanya uumbaji wa kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana, akaangalia yeye kama Mungu, akatizama tizama hapa na pale, akaona bado hakuna kiumbe ambacho kinaweza kusimamia yale mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kuchukua udongo, akaufinyanga finyanga, akaupulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ilikuwa harakati ya kumwondoa ukiwa na utupu. Naongea na mtu mmoja asiyependa kufanya kazi. Naongea na mtu mmoja asiyetaka kumwomba Mungu. Naongea na mtu mmoja ambaye anajiona yeye ndiyo yeye, hakuna zaidi yake. Unaweza ukakatwa. Yesu asifiwe. Tunaenda taratibu taratibu kabla moto haujawaka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamaa? Mungu akamuumba mwanadamu. Tena hajamuumba tu kama viumbe vingine, hapana. Akamuumba kwa sura na mfano wake yeye mwenyewe Jehova, kwa lengo moja. Amen. Afanye yale ambayo yeye Mungu anafanya huko mbinguni, mwanadamu ayafanye hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo moja tu, jipigie makofi wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya. Baada ya Mungu kufanya uumbaji, mwanadamu alitumika kama kioo ambacho kila jioni Mungu alikuwa anashuka katika bustani akijiangalia, anajiona ndani ya Adamu. Ina maana kwamba huyo Adamu alikuwa na uwezo mkubwa sana ambao sio ya kawaida. Yesu asifiwe. Maana huyo Adamu ndiye ambaye alipanga majina viumbe vyote, ndege, miti, vidudu, nyama na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu alikuwa na uwezo wa kushuka ndani ya bahari na kutizama viumbe huko ndani na kuvipanga majina. Bwana Yesu asifiwe. Samaki huyu ataitwa hivyo, mnyama huyu ni simba. Hadi leo mambo yamebaki kama yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hadisi hadisi. Adam alifanya mambo makubwa.
Kila jioni alikuwa kwenye ibada, maana kukutana na Mungu, kuongea na Mungu. Huwezi ukaongea na Mungu bila kuwepo sehemu ambayo ni patakatifu. Na mahali patakatifu ni hapa ambapo tupo mimi na wewe. Amen. Hilo inadhihirisha wazi ya kwamba Adam alikuwa mtu wa ibada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Baada ya yeye kukosea au kumsikiliza mke wake, akamkosea Mungu. Ehe. Haleluya. Baada ya yeye kumkosea Mungu, Mungu akaja kwenye kioo chake ili aone utukufu wake ndani ya kiumbe alichokiumba. Kila akijitizama hajioni. Lakini akamuuliza Adam, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho nakumbuka kinanichekesha sana. Uko nyumbani kuna vichana vidogo vidogo. Amen.
Amen.
Kuna mahali ambapo nilikuwa naishi kidogo zamani, kuna nyumba kubwa, vioo kuanzia huko mpaka mwisho. Amen.
Amen.
Siku moja mimi nimekaa tu, maana wananiita anko anko, nimekaa chini, nilikuwa na mambo yangu hapo nafikiria, nikaona kaanko kangu kamoja, maana ni kasichana kadogodogo, yeye alikuwa hanioni. Amen.
Amen.
Anajitizama kwenye kioo, anaanza kutembea, anatembea, anatembea, anafika, anageuka, anatembea, anatembea, anarudi tena, anatembea, anatembea, anakuja kukutanisha na mimi, macho anashtuka. Hey! Nikawa najifunza kwamba kuna vioo, kumbe kioo kina raha hivi, na usipojiona unaweza ukaona maruerue. Akasahau kwamba mimi ni anko wake, akanikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Akanikimbia, akaona niangalia juu kwa mbali, kana kwamba sijamwona. Hajatulia, akaniita, anko, umeniona? Nasema wewe? Asema umeniona, umeniona, umeniona. Nasema nimekuona wapi? Ah, wewe sema umeniona. Nasema nikisema nimekuona hapa itakuwa tatizo. Nasema nilikuwa busy. Mimi naweza nikalala macho wazi, ukajua nakuona, kumbe sikuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lengo la kuweka amani kati yangu na mtoto.
Amen.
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 Baada ya kusema hayo, akaniambia unitume, unitume sasa. Kamuuliza nikutume wapi? Unitume tu dukani, unitume. Sasa ukaniletee maji ya baridi. Kaenda akachukua maji ya baridi akanipatia, nikatumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikagundua kwamba kwenye kioo kuna mambo. Inawezekana hata wadada wa GCC wao wanajiangalia wenyewe huko ndani. Wenyewe mnajua ni jinsi gani ambavyo mnavyofanya, lakini kioo kinatunza siri.
Amen.
Amen. Hiyo siri mimi nimeiona kwa mtoto mdogo. Amen.
Amen.
Sijawahi kumwona anatembea, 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 anajigeuza, anatembea, anatembea. Nafikiri amen.
Amen.
Baada ya Adam kumkosea Mungu, ilimuuzi sana Mungu. Mungu hakujiona tena ndani ya Adam, ikawa mwanzo wa uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa mwanzo wa shida, ikawa mwanzo wa taabu. Amen.
Amen.
Sasa nini kilichotokea? Adam na mkewe wakafukuzwa katika bustani ya Eden. Amen.
Amen.
Na malaika akabaki hapo anachunga.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui naeleweka.
Amen.
Sasa somo hili la leo litatusaidia mimi na wewe tujue ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukarudi katika utukufu wa kale. Amen.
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 Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya nguvu. Leo tena taratibu taratibu tuelewane. Amen.
Amen.
Naomba msomaji soma tena kitabu cha hapo hapo Waefeso 4 kuanzia mstari wa 17 hadi mstari wa 19.
Nitasoma Waefeso sura ya 4 na mstari ule wa 17. Biblia inasema, basi nasema neno hili tena nalishuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waendavyo katika ubatili wa nia zao.
Amen. Simamia hapo hapo. Rudia tena. Simamie hapo hapo.
Basi
Basi
nasema neno hili
nasema neno hili
tena nashuhudia katika Bwana,
tena ninashuhudia katika Bwana,
tangu sasa msienende kama mataifa waendavyo.
tangu sasa msienende kama watu wa dunia hii. Amen. Watu wa mataifa, watu wasiomjua Mungu.
Amen.
Kai, keti keti, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna namna ya kutembea. Amen. Kuna namna ambayo mataifa wanatembea na kuna namna nyingine ambayo watu wa Mungu wanaweza kutembea. Lakini nina imani kwamba naungana watu wa Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaelekezana ni jinsi gani tunavyoweza kutembea. Mifano ni mingi sana. Kwenye Biblia kuna mtu ambaye anaitwa Mariamu, mama wa Yesu. Amen.
Amen.
Alikuwa mzuri. Amen.
Amen.
Na ni mtu ambaye imeandikwa kwamba alikuwa bikira. Sasa Mariam kwa lugha rahisi alitongozwa na malaika. Kwa lugha rahisi. Amen. Ili tuelewane, si ndio?
Amen.
Maana malaika ametoka mbinguni ameshuka kwa Maria. Sema umejaliwa neema. Bwana yunawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Maneno mazuri kutoka kwa malaika. Sasa sipati picha kwa hao watu ambao tunawaona kwenye Facebook, anaposti picha yake mwenyewe iko hivi, dimples analazimisha kwa mkono, alafu kuna wanaume ambao wanakuja na kimoyo na maua wanaweka pale. Hakuna kunywa maji nyumbani. Anabadilisha status, badala ya kuweka hivi sasa, yani anavua cha juu. Sijui nisemeje, lakini kuna picha za ajabu ajabu. Akishazipost anaona kama watu hawacomment, anabadilisha post, anaweka mikono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Anataka watu waelewe kwamba hajatongozwa na mtu wa kawaida, ametongozwa na mtu ambaye ana baskeli. Bwana Yesu asifiwe. Anataka watu waelewe kwamba amepata mchumba, anamtumia moyo, tena unapumua namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akiweka mikono hivi, watu hawa comments. Tamwona tena anarudia mashallah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watu wa mataifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hao Ni watu wa mataifa. Watu wa Mungu wako hivi. Amen. Wanakuwa na macho ya rohoni. Wanajua ya kwamba GCC kuna mchumba. Amen. Haijalishi anamiliki baskeli, haijalishi hana simu, haijalishi hana chochote, lakini kupitia maombi yangu mimi tafanya kwamba Mungu amzidishie. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wamefurahi sana. Haleluya. Hey. Na nyinyi wanaume pia shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Najua usiku watu wengi hawalali. Amen. Asubuhi watu hawaombi. Akishtuka akiamka, mkono kwenye simu, tolee kwenye charge. Anaingia kwenye Facebook, anaanza kuangalia wale watu ambao wamepiga picha hivi, wamepiga hivi, wamekaa hivi. Kumbe wengine wameenda kuchukua mchina Kariakoo. Maana nimeenda Kariakoo nimekuta kuna nguo zenyewe tayari zimejijazia zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nadanganya, kesho mtu ende Kariakoo, wewe uzunguke tu, unaweza kuona mdoli kawaida tu, lakini huyo mdoli pia amejazia. Sasa kuna wadada ambao wanaenda wanachukua hizo nguo. Amen. Wanakuja chumbani kwao. Inawezekana ameungua, ana makovu, anajimake up vizuri. Amen. Anajipiga picha.
Hapo hapo.
Haleluya. Anajipiga picha. Macho yako inajaa giza, unashindwa kutambua kwamba GCC kuna warembo, kuna wasichana wazuri.
Aha.
Wewe huko unafata mchina. Amen.
Amen.
Unachukua moyo wako unamtupia tu, na yeye akiudaka atahakikisha amekufirisi. Amen.
Amen.
Yaani unamtupia moyo tu, anaushika taa. Kitu cha kwanza tu, nimefiwa mkoani, naomba nauli.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huyo mtu ni wa kuua watu tu, ni wa kuua watu tu. Njoo tuonane. Hapana, nitumie kwanza 100,000. Anakubadilishia picha, unatuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendelea na kukuharibia mipango yako. Amen. Mwisho wa siku unaenda kuoa. Amen.
Amen.
Baada ya kukutana naye kwenye picha alikuwa anapiga tu cha juu, unaenda kukutana naye sasa ana kwa ana, unachukua simu, unamwangalia, unaguna, lakini kimoyomoyo unasema nimeshatoa 100,000, nimeshatoa 20, inawezekana naumwa, basi tu tukae tu. Amen.
Amen.
Mwisho wa siku anakutoa kwenye mstari, unaenda mahali ambapo pasipofaa. Amen.
Amen.
Hata kama ulikuwa naabudu, anakutoa kanisani, anakupeleka na kujua yeye. Na ukishaujua ukweli kwamba alikuwa anatumia mchina, unatulia, maana una ujanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mzuri ni yule mtu, tunarudi kwa wanawake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, najua wewe ungekuwa Mariam, amen, ambaye umeshukiwa na malaika, anaanza kuambia umejaliwa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa, ungemwambia stop kwanza, Umetoka wapi?
Amen.
Akakwambia mimi ni malaika. Ungemwambia kaa hapo hapo nikamwite shangazi. Unaenda unamchukua shangazi. Mimi sio mtu wa kawaida. Njoo ongea na malaika huyu. Ametoka mbinguni amenifuata mimi. Mimi sio mtu wa kawaida. Mimi sio mtu wa kawaida. Usinitume tena kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Najulikana mpaka mbinguni. Hawa wanawake wengine wote si chochote, maana ameniambia nimebarikiwa kuliko wanawake wote. Lakini Mariam hakufanya hivyo. Amen. Alizidi kunyenyekea na kutunza siri, hata kama alijua kweli kwamba ni yeye misi wa kwanza. Amen. Ni yeye binti mzuri, akakaa kimya. Kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea usipokuwa makini, usipojua kutunza kinywa chako, mdomo wako, ulimi wako, unaweza ukasababisha mimba isizaliwe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa kuna watu ambao wana ndoto. Mahali hapa kuna watu ambao Mungu ameongea nao kupitia ndoto. Amen.
Amen.
Lakini isiwe fimbo kwa ajili ya kuchapa wengine. Amen.
Amen.
Isikutie kiburi. Kuwa mtu wa kawaida.
Amina.
Mungu mwenyewe akuinue. Mungu mwenyewe akuweke viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwenye makanisa huko kuna mtu mwingine akilala anaoteshwa, akishaoteshwa kitu kikatokea, hataki tena kumsikiliza hata mchungaji wake. Amen.
Amen.
Yeye ni moja kwa moja kwamba mimi ni mtumishi mkubwa sana, mimi sifai tena kusali hapa, hapa lazima nikaanzishe kanisa. Hayo mambo yapo. Amen. Kukosa kujua kutunza siri. Ukitaka Mungu akutumie na aendelee kukutumia, inabidi uwe mnyenyekevu. Inabidi ujue kunyenyekea. Hapo ndipo utauona mkono wa Mungu ukiendelea kufanya mambo kwenye maisha yako. Hapo ndipo utaendelea kuona msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Hapo ndipo utaendelea kuona adui zako wakitawanyika mbele zako. Hapo ndipo utaendelea Haleluya. Kuna historia fupi ambayo nimeiona mtandaoni. Wachawi hawa wawili wakajipanga, wakajikoki kwenda kumroga mtumishi wa Bwana. Ilikuwa ikifika kila saa 6 usiku na nusu, watu wanaruka wako uchi tu. Anamsubiria mwenzake, mwenzake naye anatokea tu, hawana nguo, twende twende. Siku moja wameenda, wamefika kwa mtumishi, hawajaona nyumba, wakarudi. Amen. Siku ya pili wanakuja, mmoja anakuja tu uchi, anamwangalia mwenzie amone, anamwangalia, anakaa dakika 8, anatokea tu uchi. Badala ya wao kwenda kwa mtumishi kumroga, huyu aliyechelewa akaanza kupiga kelele, akataka sheria ya wachawi ibadilishwe. Akamwambia mwenzie, ili mimi niendelee na kuroga, inabidi unitafutie suti nzuri, maana kuna baridi hapa hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu wetu anavyofanya mambo. Wewe umelala tu, kumbe yeye anakupigania. Amen. Imagine mchawi kazi yake ni kuroga uchi, lakini kwa kuwa anaenda kumroga mtumishi anapata baridi. Anasema kuanzia leo mimi sitaroga tena uchi, ukitaka niroge nivae suti. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe mpendwa mwenzangu, ndugu yangu, yale mambo yangetokea kwa macho yako nayaona, watu wanakuja kukuroga, alafu wanaanza kupigana ngumi wao kwa wao. Ungekuja kanisani unasema mimi sio mtu wa kawaida, kwanza wachawi kuanzia leo nimebadilisha sheria zao, ili waroge lazima wavae suti, kama kuna suti hawezi akaniroga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwenye utu. Amen. Ni somo ndefu sana ambalo.